Okay, karibu sana kwa video yangu nyingine ya ni mwaka mwingine tena ya ni mwaka 2020 ya, na kama kawaida hapa Maxtech huwa tunatoa review za app 10 bora za mwezi ya ni mwezi wa Januari ya, na leo tunakwenda kuangalia app 10 bora za mwezi huu wa Januari mwaka huu 2020 ya. Na kumbuka link ya hizi app zote zipo kwa description, unaweza ukazidownload ya. Jina langu ni Jemas.
Usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification ya kila video ninachapa.
Na app ya kwanza kwa list yetu leo ni Dents ya. Hii ni app ambayo nimekuwa nikipromote, yani app nzuri sana ya, na kazi kubwa hii app ni kukupatia wewe voucher, yani kununua package mbalimbali. Unaweza ukatumia hii app kununua bando mbalimbali kama unavyoona, na hizo zote ni bando ambazo unaweza kununua kwenye hii app. Sasa hii app utafanyaje transaction? Utanunua bando kwa kutumia points ambazo zinaitwa Dents kwenye hii app. Sasa ukizikusanya zikawa nyingi, basi unaweza ukanunua voucher ya vifurushi mbalimbali kama unavyoona Airtel, Halotel, Voda na mitandao mingine mingi ya. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend uweze kuitumia. Hii app inaitwa Dents, na link ya kujiunga na hii app moja kwa moja utaipata hapa hapa Maxtech kwenye description ya. Sasa watu wanaweza wakajiuliza unaweza ukapataje hizi Dents ya. Kama unavyoona mimi hizo ndo balance ya Dents zangu kwa kuwa nishafanya transaction nyingi. Ngoja tuingie kwenye transaction history. Kama unavyoona nimenunua kifurushi cha Halotel cha 1000 kwa kutumia Dents 3499 ya. Na pia nimepata Dents kutoka kwa referral bonus Dents ya, nikanunua kifurushi kingine cha Halotel kwa buku nitumie Dents 95 ya. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend. Sasa ili kununua vifurushi lazima, kama unataka kuwahi kununua kifurushi lazima utumie link ambayo iko description, ambapo sasa hiyo link itakupeleka direct kwenye account ya Dents na utadownload kwa kutumia hiyo link, na utaanza utapewa Dents 2500 ambayo unaweza kununua kifurushi ya. Na pia kuna njia nyingi za kupata Dents, kuna daily bonus, kuna unaweza kufanya survey na pia ukainvite mtu ukapata Dents nyingi tu. Yani app nzuri sana, link iko description, unaweza ukadownload ya. Na hapa pili kwa list yetu ni Colartive ya. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kutengeneza wallpaper mbalimbali ya, na pia kutumia kwenye simu yako ya. Kama unavyoona naweza nikaingia hapa nikachagua rangi mbalimbali kwa kutumia style yoyote, nikachagua rangi mbalimbali nika design wallpaper yangu ambayo naweza nika display kwenye wallpaper ya kwenye simu yangu, basi ikaonekana fresh ya. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend ya, kama unavyoona, na hiyo ndio wallpaper inavyoonekana baada ya kuitengeneza. Unaweza ukaisave au ukaiadd kwenye lock screen au home screen ya, na ikatokea vizuri ya, kama unavyoona. Na hiyo ndio wallpaper niliyotengeneza, nimeiadd hapo, inaonekana vizuri. Na pia unaweza kuongeza wallpaper nyingi tu ukatengeneza wallpaper unazotaka wewe ya, kama unavyoona unaweza ukadesign wallpaper yoyote unayotaka wewe ya. Kwa mfano unaweza nikachukua style nyingine, nika design wallpaper ninayotaka. Kama unavyoona hizi zote ni style au design au template ambayo unaweza ukazichagua wewe. Unachofanya ni kuongeza rangi na kupunguza rangi yako, na hiyo template ambayo ndo natumia kwenye wallpaper sasa hivi ya, kama unavyoiona ukifungua inakuwa hivyo. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuiadd kwenye home screen au lock screen, basi itaonekana fresh ya. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend ku design wallpaper ya. Na app nyingine kwenye list yetu leo ni Cygnus Dark Icon Pack ya. Sasa hii ni app ya icon pack ambayo sasa ukiingia itakupa wallpaper na pia icon pack ambayo unaweza kuzitumia kwenye wallpaper ya. Na hizo ndo icon pack kama unavyoziona, ina icon pack nyingi tu ambazo unaweza kuzitumia ya, kama unavyoona, na pia iko compatible na launcher nyingi sana hii app ya Cygnus Dark Icon Pack ya, kama unavyoona. Sasa hebu tuingie kwenye launcher ambazo ziko compatible. Ukitaka ku apply kuna Nova Launcher, Action Launcher, kuna V8, kuna CMT, kuna LG ya. Sasa hii app ukisha apply basi icon pack zako zitaonekana hivyo kama unavyoona, ziko very clean and very minimal.
Ni icon pack nzuri ambayo unaweza ukazitumia. Ya, na app nyingine kwa list yetu leo ni Outline for kwgt ya. Kama unavyojua, kama unajua matumizi ya hizi app, hii app inakupa widget mbalimbali ambazo unaweza ukazi add kwenye home screen yako, basi home screen yako ikawa more detailed na ikakupa information nyingi tu kama weather na vitu vingine. Kama unavyoona, hiyo ndio icon pack nilio apply hapo hivi. Ya, I'm sorry, ni widget ambayo inatoka kwenye Outline for kwgt ya, ni app nzuri sana. Na app nyingine ambayo naenda kui promote leo ni hii app inaitwa LightMV. Sasa hii ni app ambayo inakupa template mbalimbali za video ambazo sasa hizo template za video unaweza ukaja kuziapply kwa kutumia picha zako, labda kama unafanya matangazo au unataka kufanya tangazo la harusi, la business, la family, basi unaweza ukatumia hii app ya LightMV ambayo itakupa template. Sasa wewe utakachokufanya ni kuziadd kwenye kuziongezea picha. Kwa mfano wa video ni kama hiyo ya, kama unavyoona hilo ni tangazo la biashara ya. Sasa wewe utakachotakiwa kufanya ni kuedit hayo maneno na pia kuongeza picha mbalimbali ambazo unataka, labda kama unatangaza ofisi yako au biashara yako. Yani app nzuri sana ambayo itakupa video nyingi ambazo unaweza ukatumia kutengeneza video zako nzuri ya. Kama unavyoona hiyo ni video nyingine. Yani app nzuri sana ambayo ni recommend, link iko kwa description, unaweza ukadownload direct kupitia Play Store. Ya, kama unavyoiona, na hiyo ndo video template nyingine ambayo unaweza ukaitumia kuedit ya. Ya, na app nyingine kwa list yetu leo ni Microsoft Math Solver. Sasa hii ni application ambayo imetengenezwa na Microsoft ambayo itakusaidia wewe kusolve math na different math problem. Kama umepewa assignment au homework, unaweza ukatumia hii app kusolve. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye kuscan, make sure umewasha data. Unaweza ukascan swali lako kutumia picha au kaandika kwa kuchora tu au katype. Basi hii Microsoft Math Solver itakuletea jibu na njia ya kulifanya hilo swali. Yani app nzuri sana, more productive. Na link iko kwa description ya, kama utakuwa unahitaji kudownload unaweza ukadownload ya. Ni app nzuri sana hapo itakupa solution pamoja na majibu ya maswali ya mathematics ya. Ya, na app nyingine kwa list yetu ni Transno Notes ya. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuandika notes na kuziarrange katika mfumo unaopenda wewe ya. Kama ulikuwa na events ambazo umezipangilia, labda unataka kuifanya hii afu ifuate nyingine, unaweza ukatumia hii app kuzimap pamoja kama unavyoona. Inaweza ikakupa structure kama hiyo, ambapo hapo unaweza ukaandika notes na baadaye ukaja ukazicheki. Yani app nzuri sana ambayo ni recommend, inaitwa Transno Notes. Ya app mpya Play Store mwaka huu 2020 mwezi huu wa kwanza ya. Ya, kama unavyoona pia unaweza ukaedit notes zako ya. Na app nyingine kwa list yetu ni Shake Light ya. Sasa hii ni app ambayo sasa itakusaidia wewe kuwasha tochi yako kwa kutikisa simu yako ya. Sasa ukishaiwasha hii simu basi, ukishaiset hii app basi ukaongeza intensity na ukapunguza intensity. Sasa ukitikisa tu app yako kwa simu yako kwa kiasi fulani, basi itawasha torch. Ni app ambayo itakusaidia kuona na kuwasha torch yako kwa haraka zaidi ya. Na app nyingine kwa list yetu inaitwa Dark Mode. Sasa kama unavyojua hii simu ambazo zina Android version ya chini basi haziji na dark mode ya moja kwa moja. Sasa kwa kutumia hii app ya dark mode unaweza ukaiforce na ukazipa app kama Instagram, Play Store na app zingine kama Chrome dark mode ya. Kama unavyoona hapa nimefungua Play Store, basi kwa kuwa nimewasha kule dark mode, basi Play Store imekuwa na dark mode. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend ya. Na app ya mwisho kwa list yetu inaitwa HSPA plus O Optimizer ya. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuongeza nguvu ya internet kwenye simu yako ya.
Ukisha enable basi moja kwa moja kisha iwasha, basi itakupandishia simu yako. Kama ilikuwa inasoma 2G basi itasoma H+ ya. Na hizo ndo app 10 bora za mwezi huu. Jina langu ni Jmax, tunaangalia Maxtech TV. Sasa kuangalia video.